Kiongozi wa chama cha People's Party Ndindi Nyoro ameeleza wasiwasi kuhusu hali ya usalama, ufadhili wa elimu, serikali kuendelea kumlenga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na usimamizi wa teknolojia ya uchaguzi ya IEBC. Nyoro anasema Wakenya wanashuhudia kuzorota kwa hali ya usalama huku kukiwa na visa vya uporaji, kufungwa kwa barabara na wahalifu wenye silaha. Nyoro pia alishtumu serikali kwa kuacha kuzingatia ahadi zake za kampeni na manifesto yake.
Ndiye chairman wa all the accountants and auditors in Kenya. And then we can arrange forums like the one we are having today for elections. But I'm glad that it has gotten a new chaguliwa na chama cha People's Party. Na tukapata ilikuwa na jina Prosperity. Na jambo la pili ambayo tungetaka tuseme tunaona ni shida hapa Kenya ni mashida ambayo Wakenya wanapitia kwa maneno ya insecurity, mambo ya elimu ambayo tunaona inadidimia, mambo ya healthcare na mambo ya ukosefu wa kazi na generally kukuza uchumi wa nchi ya Kenya. Tusiambie Wakenya kazi imefanyika. Kama kazi imefanyika, Wakenya wanaona na wataona. Na kama kazi haifanyiki kama sasa, pia Wakenya wanaona kabisa ukosefu wa security. Tunaona wahuni wanaenda kupora Wakenya, wanafunga barabara kama ya Thika Road juzi, wanafunga only 1 kilometer to DCI headquarters, wanapora Wakenya pahali DCI iko 1 kilometer away kabisa. Tunaona kule Homa Bay wahuni mpaka wako na guns, wanashuti wa raia, wako na mapanga, na tunapigiwa kifua hapa ati serikali imefanya kazi. Ile kazi ambayo serikali inafaa ifanye kabla ya mambo mengi ya kuongea is to make sure that the security of the Kenyan people is guaranteed. But unfortunately, what we have seen is the exact opposite of that.